Where's it coming from? Where's it coming from? Upstairs, left, left, down the stairs.
Mara nyingine tena rais wa Marekani Donald Trump anazidi kuwindwa. Tunapoongea kwa wakati huu usiku wa kuamkia leo, rais wa Marekani Donald Trump alipokuwa akisherehekea sherehe kubwa ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu, sherehe hii ni ya waandishi wa habari ambayo inatokea kila mwaka, lakini ghafla ulisikika mlio wa risasi. Tukio hili lilianza kama tukio la kawaida, lakini baadaye liligeuka kuwa tukio la hatari na kuibua sitofahamu kwenye ukumbi huo. Langu jina ni Clanson JM, basi nakuomba ubaki hapa ili niweze kukupa taarifa kamili, lakini pia nakukumbusha usisahau kusubscribe na kuwa mwanafamilia. Kwa mujibu wa taarifa za awali, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Cole Thomas Allen mwenye umri wa miaka 31 kutoka California alijaribu kuingia kwenye eneo hilo akiwa na silaha mbalimbali zikiwemo bunduki, bastola na visu, ikidaiwa alikuwa ana nia ya kuvunja ulinzi wa maafisa wa usalama wa rais wa Marekani Donald Trump. Mkuu wa polisi wa muda amesema kwamba mtuhumiwa alikimbia kuelekea kwenye lango la ukaguzi kabla ya kukutana na maafisa usalama, na hapo ndipo risasi zilianza kurushwa kwa muda mfupi. Ndani ya ukumbi uliokuwa umejaa mamia ya watu wakiwemo wanahabari na viongozi mbalimbali, lazimika kulala chini ya meza kwa hofu kubwa, huku wakiagizwa kujificha mara moja. Maafisa usalama walifanikiwa kumzuia mshambuliaji huyo kabla hajafika ndani kabisa ya ukumbi. Hakuna raia aliyejeruhiwa, lakini kuna afisa mmoja wa usalama alipata majeraha ya mgongo pale alipokuwa anakimbia kwenda kujificha ndani ya meza. Waendesha mashtaki wamesema kuwa mtuhumiwa huyu alikuwa na mpango wa kusababisha madhara makubwa, lakini ulinzi mkali uliweza kumzuia na tukio hili lisiwe kubwa zaidi. Baada ya tukio hilo, rais wa Marekani Donald Trump alizania mwanzoni zilikuwa ni kelele za kawaida, lakini baada ya kugundua kuwa ni kelele za risasi, aliwashukuru maafisa usalama kwa kazi nzuri walioifanya. Na tukio hili limeibua mjadala mkubwa kuhusu usalama wa viongozi, huku mtuhumiwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani kwa ajili ya mashtaka mazito. Langu jina ni Clanson JM, lakini nataka nikuachie video iweze kuitazama, lakini pia usisahau kusubscribe na kuwa mwanafamilia. Asante.
USA! USA!
Ma'am, you're okay.